Mimi nawe njia atuonya tuijue, imo juoni na mwenyewe hapa asema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wana na waje atwambia, furahini kwa kusikia, ndiye Mwokozi wetu hasa, na tumtii njooni, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zitwitapo, ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Basi niwalike wote tupate kusujudu, tuombe.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu uketie juu mbinguni. Tunakuja mbele zako kama tulivyo sisi wenye dhambi, hatustahili hata kuliita jina lako, lakini kwa kuwa ulishuka ukakubali kufa kwa ajili yetu, tunalo sababu ya kuja mbele zako tukifurahi na kushangilia kwa kuwa umekubali kutusamehe makosa yetu. Jina lako Bwana litukuzwe. Tunakuja mbele zako sisi tunakuhitaji ukawe pamoja nasi. Neno lako linalotolewa na mtumishi wako likawe ngao katika maisha yetu, na pia likatusaidia na kutujenga katika maisha yetu ya kila siku. Tunajikabidhi kwako tukiamini kuwa utakuwa pamoja nasi, na pia tunamweka mkononi mwako mtumishi wako atakayesimama na kunena nasi. Nena naye, na pia sisi watumishi wako tunasikia, na pia maneno yale ambayo atakayoyanena yakatusaidie katika maisha yetu ya kila siku. Tunajikabidhi kwako tukiamini kuwa utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba kupitia jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Kuna wakati tunajishughulisha na kazi nyingi sana za kujipatia maendeleo yetu ya kila siku.
Kutoifanya kazi. Tumezuia mali zetu kupeleka shambani, tumeziba masikio yetu tena hatuelewi. Hata kama hutofika katika nchi zile za mbali, kwa zaka sadaka yako utaihubiri Injili. Tufanye kazi yake Mungu wetu kungali mchana, kwani kuna wakati ambao hautaweza tena. Tufanye kazi yake Mungu wetu kungali mchana, kwani kuna wakati ambao hautaweza tena. Tumpe sifa Bwana wetu kwa makuu mengi Baba alotutendea. Alitupenda akashuka chini akafa kwa ajili yetu, tuoneshe upendo kwa mali zetu. Tumpe sifa Bwana wetu kwa makuu mengi Baba alotutendea. Alitupenda akashuka chini akafa kwa ajili yetu, tuoneshe upendo kwa mali zetu. Tumpe sifa Bwana wetu kwa makuu mengi Baba alotutendea. Alitupenda akashuka chini akafa kwa ajili yetu, tuoneshe upendo kwa mali zetu.
Makambi ya jioni ya leo kwa ajili ya somo la jioni hii ninazo kama dakika kadha wa kadha katika hotuba ya jioni hii. Mbona hii maiki kama nzito sana? Jana tumeangalia sehemu ya kwanza ya wasafiri wa kwenda Kanaani, na mchana wa leo tumeangalia vivyo hivyo, lakini jioni hii somo linasema Mungu safarini. Linasemaje? Musa amefukuzwa na Haruni mbele ya Farao, na Farao akamwambia tokeni kabisa. Walifukuzwa na akasema hataki kabisa kuwaona tena. Katika sura ya 11 ya kitabu cha Kutoka, sura ya 11 ya kitabu cha Kutoka, sura ya 11 ya kitabu cha Kutoka. Na tuombe. Baba mwema, tunakushukuru tena kutupatia nafasi kuisikia sauti yako. Njoo uzungumze nasi, tuko tayari kusikia kwa jina la Yesu, amina. Kutoka 11 tumefika.
Tumefika.
Nilikuwa najaribu kufikiria fikiria. Hivi leo siku gani?
Jumatano.
Oh. Nilikuwa najaribu kufikiria fikiria ingewezekana. Yaani ingekuwa inafika muda huu watu wanatawanyika. Lakini nimefikiria nimeshindwa
Muda.
kung'amua kwa nini nasimama muda huu. Sasa lakini basi hebu tengeneza hii mic isiwe nzito sana. Iko sawa? Niliwahi kwenda kwenye makambi kisiwa kimoja kinaitwa Bwiro Ukerewe. Sasa tukaenda na watu wa CNC Hope Media. Kuna mchungaji mmoja kutoka Musoma, jamaa anahubiri ndani ya dakika 25 amemaliza hotuba, mhubiri mkuu. Nikamfuata akamwambia, rafiki yangu, kuna siku utaibika. Tukacheka sana, akasema wewe tatizo una mahubiri marefu. Nikasema ngoja nishushe nondo ili watu waokolewe. Sasa siku ya Jumamosi wakaja wale watu wa Hope Media.
Na wanarekodi kipindi saa nzima. Jamaa karukaruka ndani ya dakika 35 anataka kamalize ubili, alafu huyu jamaa anamwambia kwenye kamera afanye hivi. Nikaona jamaa akaanza kufanya hivi mokoti. Nikamwambia mchungaji mmoja anaitwa Pastor Gasai yuko Tarime juu, nikamwambia nenda chumbani mzee, muombe kijana wako. Nilimwambia toka mapema, yeye anapiga piga ndani ya dakika 2 tu anataka ashuke. Nondo za kutosha, lakini muda spidi kweli. Tokea pale nikajifunza mimi ili nihubiri kabisa mpaka somo liishe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu masaa 3. Bwana Yesu asifiwe. Lakini basi kama limechongwa kulingana kanuni ya Wasabato angalau saa 1. Ila hapa ninaenda dakika 20 na hivyo nitatamani na mimi niende spidi kweli. Sura ya 11 maandiko nasema hivi: Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri, baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Yaani Mungu huyu ni wa pekee sana. Jamaa amefukuza Musa na Haruni, lakini Musa na Haruni wanapoenda kwa Mungu, Mungu anamwambia tulieni, yani kutoka mtatoka, bado nina akiba ya pigo. Hivi naongea na watu? Nina akiba ya pigo hivi. Tena mtatoka kwa kufukuzwa kabisa. Mstari wa 4, Musa akasema, Bwana akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri, na wazaliwa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie kiti cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Uliwahi kuona kilio cha namna hii? Eh? Na ngoja niwaambie, saa yaja mtazikana vya kutosha. Maana Roho Nabii inasema tunapokaribia wakati wa pambano, Mungu ataruhusu watu wake ambao ni waaminifu sasa, ambao wanajua hawataweza kupita kwenye lile pambano, walale pamoja na watoto wadogo. Hivi naongea na watu? Ukitaja msiba huku watu wanashangaa. Watalala. Kwa hiyo tutazikana sana, ila sio hii adhabu. Watoke. Na Mungu anamwambia pigo langu ni kwamba wazaliwa wote wanadamu na wanyama watakufa. Somo linasema Mungu yuko safarini. Bwana Yesu asifiwe. Farao akakataa kuwapa ruhusa. Bwana akatoa maelekezo, anamwambia Musa, nenda katika taifa la Israeli, waambie wachinje kondoo, wachukue mwana kondoo, wamuoke, alafu wamule wakiwa wamejiandaa kwa safari, maana usiku wa leo atakuja malaika atakayeleta wokovu. Chukua damu, weka kwenye miimo ya nyumba. Malaika huyu atakapokuja akikuta hiyo damu, atapasi hapo kwenye nyumba zenu, alafu atangukia nyumba zote za Wamisri na kuua. Na yule malaika akaja, sura mstari wa 29. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote wa Misri, katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza Farao aliyeketi katika kiti cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya mfungwa, na wazaliwa wote wa nyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote, pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hakuna nyumba hata moja ambako kulikuwa hakuna maiti. Bwana amekuja kukomboa watoto wake kwa uwezo usiokuwa wa kawaida. Ngoja nikutie moyo mpendwa, kuna wakati unapitia changamoto, unadhani Mungu hayuko kwenye safari. Tulia kwa Yesu, yeye anakupigania kinyume na adui zako. Hawa hapa wanasemaga amina wakati wa asubuhi, na asubuhi ndio muwai. Sinye mwanuzi mwa unasema amina, maana ni mnawaiga asubuhi. Haleluya. Sikiliza. Mungu yuko kazini na yuko safarini na watoto wake, anawapigania. Kutoka sura ya 13 mstari wa 17. Israeli wanafukuzwa usiku usiku, wanaondoka, lakini maandiko yanasema waliteka na baadhi ya Wamisri wakaondoka nao. Sura ya 13 mstari wa 17. Ilikuwa hapo Farao walipokwisha kuacha watu waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya Wafilisti, japokuwa ilikuwa ni ya karibu, maana alisema wasije wakagairi watu hao hapo watakapokutana vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bahari Bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewapisha sana sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. 20. Nao wakasafiri kutoka Sukothi wakapiga kambi Ethamu kwenye mpaka wa jangwa, lile jangwa. Bwana naye akawatangulia mchana. Kwa nini? Kwa wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Na ukisoma roho nabii inasema hata vile viatu walivyovaa havikuweza kuharibika mpaka siku wamekanyaga Misri, Kanaani. Mungu anawapigania watoto wake. Sasa wameondoka. Nachotamani kuongea na wewe jioni ya leo ni hiki, Mungu anahitaji kutufundisha. Ukutoka Misri kwenda Kanaani sio mwendo ule wote waliousafiri. Naongea na watu. Mwendo wao ni mfupi sana, ukipita milima ya Wafilisti, maana Misri iko karibu na Ufilisti. Wanapita hiyo milima, wanashuka, wanaingia. Wanatheology wanasema kwamba ni kati ya wiki 2 kwenda mwezi kwa njia ya mguu kutoka Misri kwenda Kanaani kupitia njia ya Wafilisti. Lakini Mungu kwa sababu anawajua watu wake wamekaa huku hawajui vita, akasema wakipita huku watakutana vita, watakata tamaa, watarudi wapi? Misri. Ngoja niwapitishe kwenye njia ambayo ni salama, alafu njia anayopitisha ndiyo njia ya matatizo. Ngoja nikutie moyo, haijalishi Bwana amekutuma kukupitisha kwa njia gani, hata kama ni ya miiba na mabomoko, tulia, maana yeye yuko safarini. Huyu Mungu ni wa ajabu. Huku eti ni vita tu, na maandiko yameshasema waliondoka wamevaa silaha, kumbe ni silaha ambazo hajui kuzitumia. Bwana anawaleta kosi hapa kwenye lango la Ethamu, wanaiona bahari, wanaiona bahari ya Shamu, lakini bado pembeni kuna milima, huku milima. Wana wa Israeli waliondoka kama siafu ambao wanaga utaratibu. Unajua waliondoka wakifurahi, wakiona ni raha kwa sababu wanatoka utumwani. Sura ya 14, Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi katika Pi-Hahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Tapiga kambi mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari ya wana wa Israeli, hawa watu wametatanishwa, jangwa limewatatanisha, twende tuwafate. Mstari wa 4, nami nitafanya moyo wa Farao kuwa nini? Mgumu, akuwafate. Na kweli Farao alipomaliza kuzika, unajua ni hasara kubwa. Hakuna nyumba ambayo ilikuwa ina msiba mpaka wanyama, maiti. Alafu kitu kimoja nashangaa hivi, unajua Mungu ni wa ajabu akiamua kupigania mtoto wake. Hivi ni nani alipiga kengele ya Nzengo? Maana hata mwenyekiti wa Nzengo ana maiti nyumbani. Eh? Hata makuhani wote wa Misri wana maiti. Kwa lugha nyingine ni kwamba kila familia ilikuwa inajichimbia kaburi na kufanyaje? Na kuzika. Hii hasira yote wanayo, maana kila familia ina msiba. Wakanyanyuka ili kuwafuatilia Waisraeli na wakakimbia, na bahati mbaya zaidi, mstari wa 5, mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Naye akasema, ni nini jambo hili tulilotenda kwa kuacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Tumefanya ujinga kuacha watumwa hao waondoke. Hajui kwamba hawa watu wanaondoka na anayewapigania ni Bwana. Wakakimbia na makida. Mstari wa 9, Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya farasi na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi kukabili Baal-Sefoni. Mstari wa 10, hata Farao alipokaribia, hapo ndipo nataka usikilize tena. Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakafanyaje sana? Wakaogopa sana. Alafu walipoogopa sana, wana wa Israeli wakamlilia nani? Bwana. Mstari wa 11, wakamwambia Musa, Kilio kinamhusu Bwana, lawama inaenda kwa Musa. Je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetoka huku, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Ukisoma kisa cha wana wa Israeli, kila walipokuwa wanapata changamoto wanawaza kurudi Misri. Unajua kwa nini? Wana wa Israeli ijapokuwa walitoka Misri, wengi wao Umisri haukuisha kichwani. Narudia, ijapokuwa walitoka Misri, lakini Umisri, ile tabia ya Kimisri haikufutika wapi? Ni Waadventista waliokwisha batizwa, lakini ule upagani wa kwetu bado tunao, na tunao kanisani na tunauenzi vizuri, lakini wakati wote tunasema tuko wapi? Safarini. Mungu hajaangalia hiyo. Mbona mnalia? Wakamwambia Musa, je, kuona makaburi tufe jangwani? Mbona umetenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili tulokuambia katika Misri kusema tuache tuwatumikie, ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Kilio kwa Bwana, lawama kwa Musa. Nampenda sana Musa. Musa akawaambia watu, msifanyeje? Na mimi nakutangazia kwa jina la Yesu, haijalishi changamoto inaona msiba, usiogope. Haijalishi pale ulipo unakaribiwa kufa, usiogope. Shida ya Waadventista tulionayo ni hii: tukipata changamoto maombi ni ya kulaumu. Naomba nikwambie, jifunze kumshukuru Mungu hata wakati unapitia kwenye changamoto. Waadventista wengi tuna maombi ya kulia tu, mimi nakufa, dunia hii ime. Sasa mimi nikuulize swali, ukilalamika ulitaka nani achapwe? Si ndio saa yako kinywe kikombe? Umefiwa, ndio saa yako ya wewe pia kuzika. Ulitaka nani hao wanazika tu? Umeugua, ndo saa yake hiyo kupitia changamoto. Ngoja nikwambie, wakati mtoto wa Mungu anapopitia changamoto yote ile, Yesu yuko karibu na yeye, hajawahi kamwe. Na ndio maana anapoenda kwenye kaburi la Lazaro, maandiko yanasema Yesu akalia nini? Kila msiba, kila changamoto inayowapata watoto wa Mungu inamgusa Mungu. Ilitegemea kwa amina, lakini haona mpango. 13, Musa akawaambia msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa nani atakaowafanyia, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Viongozi mlioko hapa, punga mkono. Natamani niwape kanuni ambayo ukipenda usije ukaisahau. Kiongozi yeyote unapopitia changamoto, acha kulialia. Acha kulialia. Waambie watu Bwana atawapigania na mtanyamaza. Wakishaondoka, wewe unachokifanya wewe sasa nenda kwa Bwana ulie. Uona washangaa viongozi ambao wanamaliza hata ibada, wao ndo wa kwanza kupanda magari kuondoka. Baki kanisani ulie, maana umeshawaambia Bwana anasaidia. Huyo Bwana wanaenda kwa imani ila wajaona vitendo. Baki mwambie Bwana, nimewaambia upo, sasa onyesha njia. Mstari wa 15, Musa anaenda kwa Bwana. Sikiliza anachokisema. Bwana akamwambia Musa, mbona unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waende wapi? Mbele. Wamemaliza kulia, Musa amewanyamazisha, ndume zimetulia, zinasubiria wokovu wa Bwana. Musa anaenda kwa Bwana, anaanza kulia. Bwana anamwambia sikiliza, na wewe nyamaza, nenda waambie waende mbele. Waendeje mbele? Kuna bahari, nyuma kuna jeshi, pembeni kuna milima, wataendaje? Mungu anamwambia Musa, waambie songa mbele. Na mimi naomba nikutie moyo mtu wa Unyanyembe, haijalishi unapitia katika changamoto gani, wewe songa mbele tu. Nyumbani hakuna chakula, nenda tu. Mke wako ndo anazingua, pambana tu. Ni mwanaume ndo anazingua, pambana tu. Hakuna kutoka. Hivi kuna watu? Mko wapi? Hakuna kutoka. Pambana tu. Songa mbele. Usirudi nyuma.
Amesema songa mbele. Musa anaendelea kulia, Bwana atasongaje mbele? Nawe akamwambia inua fimbo. Unajua Mungu ni fundi kati ya mafundi duniani. Uliwahi kuona fimbo ikawa remote kwenye screen? Eh? Mungu anamwambia Musa, jeshi linakuja. Mungu anamwambia Musa, unanina fimbo. Sasa hiyo fimbo yako leo inakuwa remote. Remote maji. Alipoyamulika maji, maji yakatengeneza nini? Njia. Alafu wana wa Israeli wakafanyaje? Wakapita. Wanapopita, ninaomba nikimbie mstari wa 24, 10 wa Kutoka 14, mstari wa 24. Maandiko yanasema ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la nani? Katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata wakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Waisraeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Wewe umekuta barabara ambalo hujui mkandarasi ni nani, na wewe unapambana kuingia tu. Yaani shetani ni wa ajabu, anaweza kuamua kutengenezea mazingira unaona ni mazuri, ili baadaye aje akunyonge. Nasikiliza nikwambie, Waisraeli wanatembea katikati ya bahari, lakini wakati huo hawajui mwendo wa adui ukoje. Mungu aliyoko juu anatazama jeshi linavyokimbia. Cha kwanza alichofanya akaweka speed governor na magari, maana wana magari hawako kwa miguu, kwa hiyo atakuja kwa overtake. Akafunga speed governor, akayapunguza yale magari yasiende. Dume zinasema huyu ni Bwana anayefanya haya, tukimbie tu ili tukawazuie. Bwana akawapiga speed governor. Haleluya. Mstari wa 26, Bwana akamwambia Musa, chukua hiyo remote yako, remote tena. Haleluya. Akaremote maji yakaanza kunyonga watu, alafu wenyewe wanasafiri. Wanafika ule upande wa pili, wanakutana na maiti, alafu hawakutani na watu. Maana Musa alishawaambia hao mnaowaona hamtawaona. Sikiliza mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, katika safari yako ya Ukristo, tambua Mungu ndiye mwasisi wa safari na familia yako. Daima uko na yuko nawe katika safari ya maisha. Tambua yeye ndiye mwasisi wa nini? Daima yuko nawe katika safari. Usiogope. Usiogope. Jambo la pili, njia unayopitia mwasisi wake ni Mungu mwenyewe, mfuate. Haijalishi inapitia wapi, wewe mfuate. Nampenda yule mwandishi wa wimbo namba 138, nitakuandama kote, njia ijapo paruzwa kwa miiba na fujo, kwa sababu ulitangulia, mfuate. Haijalishi njia ni ya magonjwa, mfuate. Haijalishi njia ni ya misiba, mfuate, maana yeye ndiye anajua njia salama. Na ngoja nikwambie, hakuna atakayeenda mbinguni kwa kupita kwenye lami na kigae. Yaani ngoja ni kanisa hili halina dini ya kuambia unajua ukiwa kwa Yesu ni raha mstarehe. Tena ndume anasemaje? Mserereko tambarare. Kwa Yesu ni tambarare. Ngoja nikwambie, sikwambii kwa Yesu ni tambarare ng'o. Ikiwa yeye aliye Mungu alipomaliza kubatizwa ndume ikashuka kumjaribu, Mungu amempitisha mwanae kwenye miiba, wewe Msukuma ndo upite tambarare, sio Mungu wa mbinguni. Labda amemtengeneza hapo mnapojua. Njia ya kwenda mbinguni ni ya kuparuza. Kuna wakati Mungu anaweza kuamua kupitisha kwenye njia miiba na mpango wake. Ngoja nikwambie, ukipita kwenye changamoto leo, sio kwamba mpango wa Mungu ni kukuangamiza. Mungu ana mpango. Moja ni kukuandaa kwa kesho yako, maana huijui, ili kukutengeneza kwa magumu yajayo. Mbili, Mungu anaruhusu kuimarisha imani yako. Tatu, huenda kuna kitu ndani unacho anahitaji kukisafisha kupitia hilo jaribu. Hapo amina imekuwa ngumu kwa sababu watu hawataki kujaribiwa. Sawa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja akaniambia, Pastor, napenda sana majaribu maana yananiimarisha. Jambo la tatu, Katika safari ya Kanaani usiangalie changamoto unazoona. Mungu anazifahamu changamoto zako kabla hujazifikia. Ndio maana fungu la 20 anasema alichungulia jeshi la Farao wana wa Israeli juu. Yaani Mungu anajua mwendo wa adui kabla ya kukuangamiza, ameshaleta wokovu.
Amina.
Haujawahi kusoma kisa cha Danieli? Yaani wakati Mfalme Dario anapanga kikao cha kumwangamiza Danieli, mbingu zinapanga kikao cha wokovu.
Amina.
Wakati wana wa Israeli wanaona makaburi, Mungu anaona uzima wa wana wa Israeli.
Amina.
Wakati wewe unaona kufa kufa, Mungu anaona uzima wako.
Amina.
Hatuna Mungu wa pekee ise. Jambo la tano, mtazame Mungu katika kila jaribu, usiangalie unayopitia. Usiangalie jaribu unalopitia, bali tafakari uwezo wa Mungu zaidi kuliko hilo jaribu unalopitia sasa.
Amina.
Ukimjua Mungu na uwezo wake. Mara fulani Musa anaandika kwa Hesabu, anasema yeye ana nguvu kama nguvu za nyati. Mnafahamu nyati? Eh? Unajua nyati ni mkorofi kuliko simba. Nyati ukimkuta ana shida ndo mkali. Simba ukimkuta ana shida mpole. Ana nguvu kama za nyati. Jambo la tano, kila pambano la mtoto wa Mungu, kila pambano la mtoto wa Mungu, Mungu huandaa msaada kabla ya kufikia mwisho wake.
Amina.
Yaani wewe unapambana unadhani ndio umeisha, yeye anapambana kukuokoa. Fungu langu la mwisho, Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari ule wa 31. Tumefika. Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Unajua hata wengi kutokuja kwenye mikutano hii wana hofu. Nikifunga biashara yangu nitapata nini? Hasara. Nakumbuka mwaka 1997, natoa hiki kisa, nasoma fungu tunafikia mwisho. Mwaka 1997 98. Ngoja niwapatie elimu ya ziwani. Kati ya mwezi wa 5 mpaka wa 9, mwezi wa 6 mliosoma elimu ya nyota, hivi mashariki ndio huko, kuna nyota moja inaitwa nyota kundi la mwindaji, Kilimia ile. Inapochomoza maji baharini na ziwani yanakuwa ya baridi sana. Na hivyo samaki maji yakiwa baridi hawakai kina kifupi, wanaenda kina kirefu kujificha. Sasa miezi hiyo ndio miezi ya makambi, na kambi ni mwezi wa 7 mwishoni kwenda mwezi wa 8. Kwa hiyo tunapoenda kwenye makambi hatuna chiliro. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue kwetu kule lazima tule samaki ndo tujione kwamba tulikuwa kwenye sherehe au kwenye mkusanyiko. Ilipofika siku ya Alhamisi tunakula maharage tu nini. Mzee wa kanisa mmoja akasimama akasema, sikilizeni waambie, Sabato inakaribia kuingia, twende ziwani tutafute samaki. Vijana wakamwambia mzee, tutaendaje? Mzee akamwambia, aliyeumba Kilimia ni Mungu, makambi ni ya Mungu, mitego hiyo hizo nyavu za Mungu, sisi ni wa Mungu, samaki ni wa Mungu, bahari ni ya nani? Nendeni ziwani. Mzee akaita vijana, tukapiga magoti, tukaomba, tukaenda. Vipindi vimeisha muda huu, karudi nyumbani, washa tengeneza nyavu, peleka huko ziwani, lala huko. Asubuhi ya saa 3, yani ile mitumbi miwili, ni mitumbwi, mitumbwi miwili ikaja na pisi 300 za sato wakubwa wa kula. Mitumbwi mingine yote haina samaki hata kiduchu. Hivi naongea na watu? Yaani utafikiri Mungu alifanya ile akina Yakobo, akafika akabeba tu samaki akawakaba pale, wakabeba wakavuta. Kwa hiyo hao waliokosa samaki watu kwenye makambi wakapatia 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 wakapatia, wakapata mboga zingine zikabebwa matenga, tukapeleka tukara Alhamisi, Ijumaa zikabanikwa Jumamosi na vimoro vya samaki juu.
Amina.
Yaani huyu Mungu wakati fulani hatujamjua uwezo wake, ila hofu. Na ndio maana yeye anakuambia usiogope. Sasa sikiliza katika kitabu cha Warumi sura ya 8:31 tumefika. Maandiko anauliza Paulo, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwako upande wa watu wa unyanyembe, Ni nani atakayejifaragua? I see. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yupo? Umewahi kumwona? Na naomba nikwambie, ukirudi nyumbani, fika nyumbani, utafute utakavyoweza mpaka uhakikishe Mungu nyumbani kwako anakaaga wapi. Yaani usipojua anakaa upande gani kwenye duka lako, bado una shida. Yaani mpaka utambue huyo Mungu akiwa upande wako, hakuna aliye juu yako, lakini yupo. 32. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia nini? Haki. Hakuna aliye juu yako. Na ndio maana Musa anaondoka, Farao anafanya yote, lakini bado kwa sababu wamehesabiwa haki na Bwana, walitakiwa watoke utumwani. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri nitawaambia muondoke kabla hubiri haijaisha? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ni fungu la mwisho, tunaomba. Mstari wa 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni nini? Au tena kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili ya hayo tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Kila wakati tunachinjwa, tunateswa. Lakini je, mateso yatutenge na Kristo? Je, kaburi likutenge na Kristo? Je, magonjwa yakutenge na Kristo? Je, uchumi ukutenge na Kristo? Je, ajira ikutenge na Kristo? 37. Lakini katika mambo hayo yote tunafanyaje? Na zaidi ya kufanyaje? Kwa yeye aliye tupenda. 38. Kwa maana nimekwisha kujua hakika, na mimi naomba nikutie moyo, nimethibitisha na kutambua, imethibitishwa ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya. Haijalishi ni uchi, usikutenge na Bwana wako. Haijalishi ni misiba, isikutenge na Bwana wako. Haijalishi ni mamlaka. Jana niwapatia kisa, jana juzi, bosi aliyejifanya kunifukuza kazi, nikamwambia leo nakutwanga injili. Matokeo yake nikaendelea na kazi, nikala maisha. Hivi naongea na watu? Kisiwepo chochote. Wakati wewe unaangalia uchi, Bwana naona umevaa. I see. Wakati wewe unaona kushindwa, Bwana naona ushindi. Wakati wewe unaona njaa, Bwana naona shibe. Wakati wewe unaona magonjwa, Bwana naona uponyaji. Wakati wewe unaona kufa, yeye anaona uhai wako. Wakati anaona ndoa yako inavunjika, yeye anaona furaha. Usije ukakata tamaa, katika Kristo kwa upendo wake tunapata ushindi. Nami nikutie moyo watu wa Unyanyembe, usije ukakata tamaa. Bwana yuko safarini, anasafiri pamoja nawe. Usije ukaona kitu chochote cha kukuvunja moyo na kurudi nyuma. Haijalishi pale ulipo unateswa. Tulia kwa Yesu, yeye yuko safarini pamoja nawe. Bwana tubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Tusimame. Pastor Mapesa, njoo tuombee. Karibu sana Pastor.
Tuombe. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, jioni ya leo tena imekuwa fursa ya pekee tulisikie neno lako. Asante kwa kuwa umemtumia mtumishi wako kama ambavyo umependa jioni ya leo.
Nasi tunakiri wazi ya kwamba hakuna katika ulimwengu huu jambo lolote ambalo litafanya kututenganisha na upendo wako. Tumeelewa ya kwamba tuko safarini, na kwa kuwa tuko safarini hatuwezi kukosa kujikwaa. Bwana, tunapojikwaa tuinue, tunapoanguka tushike kwa mkono wako. Jioni ya leo tunapoondoka hapa, wale wote ambao wamekuja katika mikutano hii wamekatishwa tamaa, Bwana watangazie ushindi jioni ya leo. Wengine wamekatishwa tamaa kwa magonjwa walio nayo, wakiambiwa huu ugonjwa utakufa nao, tena wamefananishwa, kuna mama fulani alikufa na ugonjwa huu kama wa kwako. Tunakutangazia ushindi jioni ya leo. Bwana akuandikie ushindi jioni ya leo. Waliokata tamaa katika maisha yao, katika biashara zao, katika shughuli zao za maisha, katika misukosuko yote, Bwana tunatangaza ushindi kwa ajili yao jioni ya leo, maana tumejifunza ya kwamba wewe hakika uko nasi kwenye safari. Tunapoona changamoto, wewe unaona ushindi. Tuna imani umetuonyesha ushindi jioni ya leo. Tunapoondoka na familia zetu, hata kama familia zimechanganyikiwa, watoto hawaeleweki, waume zetu hawaeleweki, wake zetu hawaeleweki, lakini wewe umetuitisha tuondoke na familia zetu. Weka ushindi jioni ya leo, kila mmoja na familia yake akapone, kila mmoja na familia yake akaokolewe, kila mmoja na familia yake akapata ushindi kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Amen.
Mzungu watu tulikuwa tunarusha.